Tunaanza na taarifa kwamba Muungano wa Azimio La Umoja umeipa serikali ya Kenya Kwanza makataa ya hadi saa 6 usiku wa leo kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuchapisha mswada mpya, la sivyo hautashiriki mazungumzo yoyote ya maridhiano. Wabunge wa Azimio wameikashifu serikali kwa kupendekeza kuwatoza Wakenya ushuru zaidi ilhali tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Kundi hilo likitangaza nia yao kutia saini mkataba wa kupinga mapendekezo ya mswada tata, lilitaka kundi la Kenya Kwanza kuchapisha upya mswada huo wa fedha unaoendelea kuibua pingamizi kutoka Wakenya.
The finance bill as presently crafted must be withdrawn and replaced by a bill that appreciates the suffering of the people, the suffering the people of Kenya are going through.
Kundi la Azimio likisema Kenya Kwanza ilikuwa imeshindwa kuwatetea Wakenya waliowalenga wakati wa kampeni, hasa wachochole, wafanyibiashara wadogo na Wakenya wenye bidii walioajiriwa.
We oppose increased taxes on fuel, which will raise the cost of the product by at least Kenya shillings 10 per liter.
Aidha, wanaitaka Kenya Kwanza kuwajibika na kuhakikisha fedha za umma zinatumika ipaswavyo.
Never has a regime tasked our people to sacrifice so much by way of taxes for so little by way of gains. We have refused to sit back and watch as Kenyans are being harassed.
Na huku rais akiwa ameshinikiza wabunge kuunga mkono mswada huo, Azimio walikuwa na wazo tofauti.
Our parliamentary group has also taken an extremely dim view of the arrogance with which the Kenya Kwanza administration wants to take billions out of the pockets of some of the poorest people in this country while expecting them to cheer. Kenya Kwanza position on the finance bill is take or leave it.
Viongozi hao wakiisuta Kenya Kwanza kwa kunyemelea mrengo wao na kuwapokonya wabunge na kutaka hatua za kisheria kuchukuliwa kwa wale waliogura.
Other than merely committing not to interfere in the affairs of other parties, Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections in line with the Constitution.
Na ingawa Kenya Kwanza imerai upande wa Azimio kurejelea mazungumzo ya maridhiano yaliyolenga kutatua masuala yaliyoibuliwa na mirengo hiyo miwili, ikiwemo kusitishwa kwa shughuli ya kusaka makamishna wapya wa tume ya IEBC, Azimio ilionya kuwa iwapo Kenya Kwanza haitakomesha shughuli ya kuwapokonya wabunge, basi
Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended.
Kinachosubiriwa ni iwapo Kenya Kwanza itaitikia wito wa Azimio. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.